Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika ulitoa wito wa utulivu nchini Senegal Ijumaa baada ya kuzuka kwa ghasia mbaya zilizosababisha mamlaka kupeleka jeshi. Watu tisa waliuawa siku ya Alhamisi baada ya mwanasiasa maarufu wa upinzani Ousmane Sonko kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 jela ambacho kinaweza kumtoa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2024. Sonko alipatikana na hatia ya kufisadi mwanamke mchanga katika kesi ambayo imegawanyika pakubwa Senegal, ambayo kwa kawaida ni ngome ya utulivu katika Afrika Magharibi.
Je pose la question rek avant. Venez, venez, monsieur, arrêtez de faire du
Baada ya ghasia mbaya zaidi ya kisiasa kuwahi kutokea siku ya Alhamisi, hali ya wasiwasi ilisalia kuwa juu siku ya Ijumaa, huku mapigano ya hapa na pale yakiripotiwa katika mji mkuu na wanajeshi kutumwa mtaani. Sonko ambaye alihukumiwa bila uwepo wake, bado hajazuiliwa kwa muda wake wa jela, jambo ambalo huenda likazua mvutano zaidi. Mitaa na miji mikuu kwa kiasi kikubwa haikuwa na watu. Serikali ilikiri kuwa imezuia ufikiaji wa mitandao ya kijamii kama vile Facebook, WhatsApp na Twitter ili kukomesha usambazaji wa jumbe la chuki na uasi. Tangu mwaka wa 2021, Sonko alipokamatwa awali, takriban raia 30 wameuawa katika machafuko yanayohusisha zaidi ya masuala yake ya kisheria. Serikali na upinzani wanalaumiana kwa vurugu hizo. Awali, Sonko alishtakiwa kwa ubakaji na kutoa vitisho vya kifo dhidi ya mfanyakazi wa saluni ambapo alisema alipokea masaji. Hata hivyo, mahakama ilimwachia huru kutokana na mashtaka hayo na kumtia hatiani kwa kosa la kufurushi mtu mwenye umri wa chini ya miaka 21 bila kuweka wazi vitendo vya usherati anaodaiwa kufanya. Chini ya kanuni za uchaguzi, uamuzi huo utaonekana kumfanya asistahili kushiriki uchaguzi wa mwaka ujao. Sonko amedumisha kutokuwa na hatia na anadai rais anajaribu kumweka ili asishiriki uchaguzi wa mwaka ujao, madai ambayo serikali inakanusha. Nyota wa kimataifa wa kandanda Sadio Mane ambaye ni Msenegal na Jenerali Khalifa wa Medina Baye, Serigne Mahi Ibrahim Niass, mtu mashuhuri wa kidini, pia wametoa wito wa amani. Shirika la NGO pia lilitoa wito kwa mamlaka kurejesha kikamilifu ufikiaji wa mtandao.